Wasiwe na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu replacement ya Abdulrazak Hamza na yenyewe iko superb. Inspector Karaboue Chamou anaweza akaziba vizuri tu na wala hakuna changamoto aina yoyote. Kwa Yusuf Kagoma hapo pia hakuna shida. Muzamir Yasin amerejea, lakini yuko Fabrice Luamba Ngoma, yuko Augustine Okejepha, wala hakuna mashaka katika eneo hilo. Kimsingi ni kwamba tunawakosa nyota hao wawili, lakini hakuna pengo hata kidogo, kwa sababu miamba iliyopo kuziba nafasi hiyo ni miamba ya kweli kweli.
Ubaya ubwela kwa Kinyakyusa.
Ni Imbombo Ngafu.
Mwalimu wako nani huyo? Mwalimu wako nani huyo? Mwalimu wako alikufundisha Kinyakyusa cha namna hiyo?
Wamenifundisha Wanyakyusa hapa, wakanambia ubaya ubwela kwa Kinyakyusa ni Imbombo Ngafu. Kwa hiyo kazi yetu kesho ni kwenda kumpelekea Imbombo Ngafu Tanzania Prison. Haitakuwa rahisi, lakini lazima tukai-apply Imbombo Ngafu tukaondoke na alama tatu. Tuko hapa Mbeya kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Tunaelewa ni ngumu, lakini tuko hapa Mbeya kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Na nichukue nafasi hii kuwaalika wana Mbeya, wana Songwe, Tukuyu, Kyela, Makambako, Ileje, wote waje kesho uwanja Sokoine, tuje tushirikiane kwa pamoja kumpelekea Imbombo Ngafu Tanzania Prison.
Asili ya mkoa Mbeya.
Mwateba.
Mwateba.
Huyo Ateba mnara wake unajengwa wapi? Unazungumza wakati ule ukasema kuna mnara wa mchezaji mmoja wa Simba ujengewe Ileje pale. Simu utamjengea wapi? Huyo Ateba.
Bana wewe.
Anakuchokonoa? Anakutafuta?
Eh? Ehe. Maswali ya mechi yameisha?
Tabaki maswali binafsi.
Maswali binafsi?
Vipi? Kuna amekuvutia mmoja?
Hapana, hapana.
Hapana. Ah, okay. Na sio haba, macho yanaona.
Kuna sifa za Wanyakyusa.
Maswali yameisha. Mbona?
Hajaisha.
Leta maswali ya mechi hapa.
Ya mechi tu. Ya mechi ya dakika
Ya kiongozi labda Ahmed, huwa inakuwa ni ugumu kiasi gani kwa mwalimu ambaye ndo kwanza mpya anakuja kukuta timu kwa kiasi kikubwa pia wachezaji wengi ni wapya. Mnampa majukumu mawili, kuitengeneza timu at the same time kugombania ubingwa. Huwa inakuwa ni ngumu kiasi gani na hususan kwenu nyinyi pia viongozi?
Kwanza ndiyo kazi yake, lazima atengeneze timu na lazima apambanie ubingwa. Unajua tungekuwa sisi ni timu ndogo kama KMC, tungesema acha tucheze tu ligi msimu huu kwa ajili ya kumpa mwalimu exposure, kwa ajili ya kuwapa wachezaji exposure. Bahati mbaya ni kwamba sisi ni Simba Sports Club. Hata kama tunajenga timu, lakini malengo ya msingi lazima yawe kupigania ubingwa. Tunajenga timu na wanasimba wanakubali ya kwamba tunajenga timu, lakini hatuwezi kujenga timu pasina kuwa na malengo. Malengo yetu ni kupigania ubingwa. Kwa hiyo tutaijenga timu ya Simba huku tunapigania ubingwa. Mwisho wa msimu tutaangalia malengo yote yamefikiwa ama moja limefikiwa, moja limeshindikana. Kwa hiyo ni ngumu kwa mwalimu mgeni, lakini hakuna namna, lazima atimize hayo majukumu yake na wachezaji vile vile watimize majukumu yao. Wao ni wachezaji wapya ndani ya Simba Sports Club, lakini Simba sio timu mpya, ni timu ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima na wenyewe wa pull up their socks kuhakikisha kwamba wanaisaidia Simba kupata ubingwa. Tunaelewa ni ngumu kutokana na ugeni waliokuwa nao na kila kitu. Kwa mfano tunakuja hapa Sokoine hii leo, karibia wachezaji nusu ya kikosi ndo kwanza mara ya kwanza wanafika Mbeya, ndo kwanza wanafika Sokoine. Kwa hiyo kesho wanakwenda kukutana na mazingira mapya katika maisha yao ya mpira wa miguu, lakini hakuna namna, wanatakiwa kupambana kwa ajili ya kuisaidia Simba ipate ushindi. Imbombo Ngafu haichagui uwanja, kila uwanja inatakiwa ikafanye kazi ili tupate ushindi.
Kwa msimu uliopita inawezekana katika miongoni mwa wale waliochangia ninyi msipate ubingwa ni Tanzania Prison pale Morogoro, kwenye mechi ambayo mlipoteza magoli 2-1. Inatengeneza kisasi.
Sio kisasi, huwezi kuwa na kisasi na mtoto mdogo. Ila inakuongezea umakini zaidi. Yes, you are very right kwamba msimu uliopita moja kati ya timu ambazo zilitupotezea timing za ubingwa ni pamoja na Tanzania Prison kwa kutufunga bao 2. Na tumewazoea Prison kuwa wagumu sana wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani huu wa Sokoine. Lakini katika uwanja wao wa nyumbani tuliwafunga. Katika mechi ambayo sisi tulikuwa nyumbani kwa maana ya Morogoro Jamhuri, Wao Prison ndio wakatufunga. Hiyo inaongeza conscious zaidi, umakini zaidi, kwa sababu bado tunakumbuka kile kipigo cha Tanzania Prison, bado tunakumbuka namna ambavyo tulipoteza mchezo ule, na hiyo inatukumbusha kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye ukifanya makosa na kuadhibu. Ukiangalia vizuri ile mechi siku zile, tulifanya makosa mawili tu, na hayo hayo ndiyo ambayo yalituadhibu. Kwa hiyo unacheza na mpinzani ambaye anaweza akanufaika na kosa lako moja akakuadhibu. Kwa hiyo hiyo pia inatuongezea umakini kuelekea katika, na uzuri ni kwamba walimu wetu hawa kabla ya kwenda kucheza na Tanzania Prison wanakaa wanaangalia mechi za Prison, wanaangalia Simba na Prison. Kwa hiyo wanajua kabisa ni aina gani ya mpinzani ambao tunakwenda. Na uzuri ni kwamba timu yao Prison ni ile ile, haina mabadiliko makubwa. Ni kocha tu ndio ambaye amebadilika, lakini timu ni ile, maana yake wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo hiyo yote inatuongezea umakini zaidi kuangalia ni kwa namna gani tunakwenda kuwadhibiti Prison kesho na tuondoke na alama tatu. Na sisi ambacho kimetuleta hapa Mbeya ni kuondoka na alama tatu. Moja kati ya mikoa ambayo tumekuwa tukipata kuungwa mkono kwa nguvu sana ni pamoja na mkoa wa Mbeya. Ni ngome yetu hii ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuko tayari kuona tuna wa disappoint mashabiki. Yaani
Tunapotea hicho.
tunafanyaje? Kwa Kinyakyusa mnasemaje? Kuwauzi. Hamna Mnyakyusa?
Kuwakasirisha kwa Kinyakyusa.
Wote wahamiaji.
Wote ni watafutaji tu.
Watafutaje?
Wamekuja kutafuta maisha, maskini ya Mungu.
Sasa mbona
Hiyo hainasi hiyo.
Hiyo hatari hiyo.
Hatuko tayari ubakalelesia. Haina tosha.
Chukua maji uende semaji.
Inatosha, hiyo imefika hiyo.
Inatosha.
Hiyo imefika.
Kwa hiyo hatuko tayari kuona tunawakera watu wetu ambao wamekuwa wakituunga mkono siku zote. Kwa hiyo wanasimba kesho wenyewe waje kwa amani, waje kwa furaha kubwa, kwa sababu mnyama anakuja. Lakini unapata bahati gani mwana Mbeya, unakuja kumuona Debora Fernandes Mavambo live kwenye uwanja wako wa Sokoine. Utamuona wapi Debora Fernandes Mavambo? Mchezaji mkubwa wa aina yake. Mwaka huu atamuona mara mbili, dhidi ya Ken Gold na dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo waje wamfaidi Debora Fernandes Mavambo. Lakini wanakuja kuona vyuma vya hatari. Ateba usipomuona kwenye majukwaa makubwa ya kina AFCON na kina Champions League na kina Confederation, utamuona wapi tena? Kwa hiyo njoo uje umuone Ateba kwenye uwanja wa Sokoine. Na kitu cha kuvutia zaidi ni kwamba nimeambiwa kuna msafara wa magari 30 kutoka Tunduma mpaka kuja.
Kuja hapo.
Ni hatari sana, ni hatari baba, ni hatari, ni hatari.
Wamedhamiria wana Simba
Watu wanaitaka timu yao, watu wanaitaka Simba yao. Kwa hiyo ni msafara mkubwa, utaanzia safari asubuhi kule Tunduma wanakuja. Sasa hiyo ni Tunduma tu, bado sijakwambia Kyela, bado sijakwambia Tukuyu. Wana Simba wamehamasika pakubwa. Pamoja na kwamba tuko ugenini, lakini kiuhalisia Simba Sports Club sisi ndio wenye nchi, maana yake ni kwamba tuko nyumbani.
nyumbani.
Wana Simba waje watafurahi kesho insha Allah.
Na kwa umakini huu ambao mmeweka.
TV3, TV3, game on.